Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review na movie moja ya Kifinland inayoitwa Sisu. Na Sisu ni neno fulani vile Kifinland likimaanisha uamuzi mzito pamoja na uvumilivu. Na movie yetu ya Sisu sasa ilikuwa inamuhusu mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Aatami Korpi. Na Aatami sasa alikuwa ni komando katika jeshi la kujihami la nchini Finland. Na Aatami sasa baada ya kufiwa na familia yake, jamaa alikuwa anapenda sana kuwa peke yake, na hii ni sababu sasa walikuwa wakimuita Aatami kama jeshi la mtu mmoja. Na kwa sababu ya uvumilivu wake na ukomando wake ndani ya uwanja wa vita, wakaamua kumuita Sisu, au sometimes walikuwa wanamuita Immortal, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ikimaanisha asiyekufa. Na director sasa alitengeneza hii movie alipata inspiration kutoka katika movie ya kwanza kabisa ya Rambo ilikuwa inaitwa First Blood. Na nadhani wale washikaji ambao wanaupenda ulimwengu wa Rambo watakuwa wanafahamu vizuri hii movie inayoitwa First Blood. Na vile vile hii movie ilikuwa ni tribute kwa mwanajeshi mmoja hivyo jeshi la Finland aliyekuwa anaitwa Simo Häyhä, ambaye inaaminika sasa Simo Häyhä alikuwa ni moja wa masnipa bora kabisa katika ulimwengu wa vita. Na movie yetu pia ilikuwa na vibe fulani hivi za Vikings, na nadhani kwa wale washikaji ambao wanafahamu vizuri jiografia tunafahamu kuwa Norway, Sweden, Denmark pamoja na Finland, hizi nchi zote ni nchi za ukanda wa Scandinavia, na hizi nchi za ukanda wa Scandinavia wana historia kubwa na walikuwa wanaitwa Vikings. Na kama usijui sasa hizi vibes za Viking, basi jaribu kucheki TV show moja hivi inayoitwa Vikings. Na movie yetu ilitake place mnamo mwaka 1944, na nadhani kwa wale washikaji ambao wanapenda historia tunafahamu kuwa mnamo mwaka 1944 ilikuwa ni mwisho mwisho kabisa mwa vita vikuu vya pili vya dunia ambavyo vilianza mnamo mwaka 1969 hadi mnamo mwaka 1945. Na je, hii movie yetu ya Sisu sasa ilihusu nini? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa hii movie yetu ya Sisu ina take place mnamo mwaka 1944. Kutokana na hilo sasa nimeona bora kwanza kabisa kabla tujaendelea na movie yetu hii nikupe hinti ya historia nzima ya vita vikuu vya pili vya dunia vilivyotokea mnamo mwaka 1969 hadi hapo mwaka 1945. Ila nitafocus sasa katika nchi kuu tatu, yani nchi ya Finland, Ujerumani pamoja na Urusi aka Soviet Union. So mnamo mwaka 1939 baada ya kuanza kwa vita vikuu vya pili vya dunia, hii nchi ya Soviet iliamua kuishambulia nchi ya Finland. Na hivi vita sasa vilidumu kuanzia mnamo mwaka 1939 hadi hapo mnamo mwaka 1940. Na hivi vita sasa kwa lugha mashenzini ni maarufu kama Winter War, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tukimaanisha vita vya majira ya baridi. Na hivi vita sasa Soviet Union aka Russia ilifanikiwa kushinda na iliamua kuchukua sasa asilimia 9 hadi asilimia 10 ya nchi ya Finland. Na ili kuzuia vita sasa kwa miaka karibuni, Finland pamoja na Soviet Union waliamua kuweka mkataba, na mkataba sasa kihistoria ni maarufu kama Moscow Peace Treaty, yani mkataba wa amani wa mji wa Moscow. Ila sasa ingawa Soviet Union aka Urusi ilifanikiwa kushinda katika hii vita dhidi ya Finland, ila kiuhalisia ilichapika vibaya mno, na hii kitu sasa ilionyesha udhaifu wa Soviet Union aka Russia katika nchi nyingine za Ulaya. Na kumbuka sasa kihistoria ni kipindi ambacho Adolf Hitler na nchi yake Ujerumani chini ya uongozi wa jeshi la Nazi lilikuwa likizidi kuongezeka nguvu. Na Adolf Hitler sasa na Ujerumani yake ikaona sasa huu ni muda mwafaka wa kuishambulia Soviet Union aka Russia, na njia nzuri sasa ya kuishambulia Urusi au Soviet Union ni kupitia hii nchi ya Finland, yani kumtumia Finland kama kipapeti cha kuishambulia Soviet Union. Na vita sasa kati ya umoja wa Finland pamoja na Ujerumani dhidi ya Soviet Union ilitake place kuanzia mnamo mwaka 1941 hadi hapo mnamo mwaka 1944. Na hii vita sasa kwa bahati mbaya Ujerumani pamoja na Finland walichapika vibaya sana. Na ubaya zaidi sasa hii vita ilikuwa inatake place katika ardhi ya Finland.
Kwa hiyo inamaanisha sasa wananchi ambao walikuwa wanaathirika na hii vita walikuwa ni wananchi wa nchi ya Finland, na ni kipindi ambacho sasa familia ya Aatami Korpi nayo pia ilifariki dunia. Na Soviet Union sasa ili kuzuia hii vita wakawapa condition mojawapo jeshi la Finland kuwa ni lazima jeshi la Ujerumani liondoke katika ardhi ya Finland, na vile vile ni lazima jeshi la Finland kuwanyang'anya silaha jeshi la Ujerumani. Na Ujerumani sasa wakaona hii kitu ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo sasa wakati wanaondoka katika ardhi ya Finland kurudi kwao nchini Ujerumani, walikuwa wakifanya maasi makubwa, na mojawapo sasa ilikuwa ni ubakaji na kuteka wanawake wa Kifinland. Na hii kitu sasa ilisababisha vita kati ya Finland pamoja na Ujerumani katika kitengo kimoja nchini Finland kinachoitwa Lapland. Na hii vita sasa kati ya Finland na Ujerumani mnamo mwaka 1944 inafahamika kama Lapland War. Na hii movie yetu ya Sisu sasa ilitake place katika ile eneo linaloitwa Lapland. Na kwa wale washikaji sasa ambao walipata KALAI La History kama mimi, tunafahamu kuwa vita vikuu vya kwanza vya dunia vilianza mnamo mwaka 1914 na kuisha mnamo mwaka 1918. Ila baada ya hapo sasa kuna kitu kimoja cha ajabu kilitokea, na hichi kitu sasa kwa lugha ya mashenzini tulikuwa tunakiita Great Depression, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ikimaanisha anguko kubwa la kiuchumi. Na hii kitu sasa aka Great Depression ilitokea kati ya mwaka 1929 hadi mwaka 1939, na baadaye kidogo sasa ndo tuliingia katika vita kuu vya pili vya dunia ambavyo vilianza mwaka 1939 hadi hapo mnamo mwaka 1944. Kwa inamaanisha sasa kipindi hichi ni kipindi ambacho nchi za Ulaya zipo katika hali mbaya sana ya kiuchumi. Na hii situation sasa ndio ilisababisha mpambano mkubwa sana kati ya kamanda wetu huyu komando aka komando la Kifinland akipambana na wanajeshi hawa wa Kijerumani. Yaani hawa wanajeshi wa Kijerumani walikuwa wanajua kuwa wanapoelekea huko nchini kwao hakuna pesa yoyote ile, yani jeshi lao litawapotezea. Na vile vile sasa kamanda wetu huyu Aatami Korpi alikuwa anajua kuwa kashapoteza kila kitu ndani ya nchi yake, yani kapoteza familia, na njia pekee sasa at least ni kufariki akiwa tajiri. Na hii kitu sasa ndio ilisababisha kutafuta dhahabu za hapa na pale katika ile eneo hili la Lapland. Na kama tulivyoona sasa katika movie yetu, Aatami baada ya kufanikiwa kuzipata dhahabu alianza safari mara moja kutoka ile eneo la Lapland kuelekea moja kwa moja katika benki kwa ajili ya kuzihifadhi hizi dhahabu. Na njiani sasa ndo anakutana na grupu la kwanza kabisa la wanajeshi wa Ujerumani aka Manazi. Na wanajeshi sasa walimchukulia poa Aatami wakiamini kuwa huko anakoelekea anaelekea kwenye kifo chake. Ila ni kipindi ambacho walikuwa hawajui kama mchizi sasa alikuwa na dhahabu kwenye mikoba yake. Ila grupu la pili sasa lilijifanya wajanja, wakaamua kuchungulia kwenye mikoba ya Aatami na kugundua kuwa kumbe mchizi alikuwa akibeba dhahabu. Na hii kitu ilisababisha mfarakano kati ya Aatami na grupu la pili la wanajeshi wa Kijerumani aka jeshi la Manazi. Na milio ya risasi sasa katika mpambano haikuwa ya kawaida, na hii kitu sasa ilimshtua kiongozi wa grupu la kwanza kabisa la wanajeshi wa Kijerumani, na kiongozi sasa alikuwa anaitwa Bruno Heldorf, na mchizi akaamua kurudi nyuma ili kujua kitu gani ambacho kimetokea. Na baada ya kurudi nyuma sasa wanagundua kuwa kumbe mchizi huyu Aatami alikuwa akibeba mizigo ya dhahabu, na safari sasa ya kumsaka Aatami ilianza mara moja, wakiamini kuwa hii dhahabu atakayoipata ndio njia yao ya kuuaga umaskini. Kumbuka sasa kipindi hichi ni moja ya kipindi kigumu sana cha kiuchumi barani Ulaya. Na kweli sasa mchizi kwa bahati nzuri kwa mara ya kwanza kabisa anafanikiwa kuwazuia kwa kutumia mabomu haya ambayo yalikuwa yametegwa ardhini. Je, hii kitu itatosha kuwazuia hawa manazi wa Kijerumani kumtafuta na kuzikamata hizi dhahabu? Na vile vile tunaona hapa hawa wanajeshi wa Kijerumani wanafahamu kuwa huyu mchizi ambaye anapambana naye hakuwa mwingine, alikuwa ni Aatami Korpi ambaye anafahamika kama ni mmoja wa makomando shupavu sana katika jeshi la Finland. Na ni kipindi ambacho sasa bosi wao kutoka Ujerumani aliwaambia kuwa huu ni muda sahihi wa kurudi nyuma kutoka kwenye ardhi ya Finland na kuingia moja kwa moja nchini Norway. Ile kiuhalisia sasa huyu kamanda Bruno alikuwa hataki kabisa kurudi nyuma, nia yake kubwa ilikuwa kuipata dhahabu kutoka kwa Aatami Korpi. Na baada sasa ya mpambano mzito sana ndani ya mto, wanafanikiwa kumkamata Aatami Korpi katika mji unaofuata baada ya kumtumia mbwa wake.
Kumbuka sasa hawa mbwa wana uwezo wa kunusa harufu. Kwa hiyo sasa wanajeshi wa Kijerumani walichofanya ni kumfuatilia tu huyu mbwa na moja kwa moja aliwapeleka hadi mahali alipo Aatami Korpi. Na hao manazi sasa wa Kijerumani wanafanikiwa kuzichukua dhahabu za Aatami Korpi na vile vile wanafanikiwa kumtundika Aatami Korpi kwa nia ya kumnyonga, na wanaamua kumwacha na kuchukua dhahabu na kuanza safari yao ya kutoka Finland kuelekea Ujerumani kupitia Norway. Ila kumbuka sasa waliamua kumtundika kwenye kituo cha mafuta, na ni kipindi ambacho sasa kuna ndege ya Kijerumani ilitua katika kituo cha mafuta kwa ajili ya kuchukua mafuta, na hii ndege sasa upepo wake ulitingisha mlingoti ambao Aatami Korpi alikuwa ametundikwa kwa ajili ya kunyongwa. Na Aatami Korpi sasa alifanikiwa kuwaua hao wanajeshi wa Kijerumani ambao walikuwa wakiendesha hii ndege, na vile vile alifanikiwa kujitibu vidonda vyake na akaamua kuchukua ndege sasa kuwafuata moja kwa moja hao wanajeshi wa Kijerumani ambao waliiba dhahabu zake. Na kabla ya kumuua sasa huyu mwanajeshi wa pili alimtumia kuiendesha hii ndege, na kweli alifanikiwa kurudi katika hii barabara na kuwa block hao wanajeshi wa Kijerumani. Na katika hii sini sasa pamoja na sini zinazofuata ndo hapa sasa utaona vibe nzuri zaidi za Kiviking, na kweli anafanikiwa kuwaokoa wanawake hawa wa Kifinland kutoka katika mikono ya manazi ya Kijerumani. Na hapa sasa tunaona hawa wadada wa Kifinland wakifanikiwa kumteka mwanajeshi huyo wa Kijerumani aka Mnazi, na vile vile tunamuona Aatami Korpi hapa anafanikiwa kuichukua hii pikipiki na kukimbilia moja kwa moja katika hii ndege ambayo ilikuwa ikichukua au ikisafirisha dhahabu zake. Na katika hii sini sasa sikutarajia kabisa kama Aatami Korpi atatumia kishoka hichi kupanda ndani ya hii ndege. Ni kitu ambacho sijakiona katika movie yoyote ile tangu nianze kuangalia ulimwengu wa movie za kivita. Na kweli mchizi sasa anafanikiwa kuingia ndani ya hii ndege ya kivita na anafanikiwa kumuua huyu mwanajeshi wa Kijerumani na kuchukua dhahabu zake. Ila vile vile kiuhalisia sijui ni vipi sasa Aatami Korpi alifanikiwa kuokoka katika mlipuko baada ya ndege kutua katika uso wa dunia. Ila movie ni kama movie, itabidi tu tukubali hali halisi kuwa mchizi alifanikiwa kuokoka na kuchukua dhahabu zake na kuzipeleka moja kwa moja katika benki ndani ya Finland. Na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa review ya movie yetu hii inayoitwa Sisu. Kwa movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.